Ushindi upo.
Leo ushindi upo.
Hauna wasiwasi wala mashaka.
Kitu gani kinakufanya ujiaminishe kwamba leo ushindi upo?
Najiamini 100%. Kwanza timu nzuri, haina wasiwasi wowote. Simba ni kama Simba tu.
Kwamba Yanga wana timu mbovu?
Yanga wewe mwenyewe uioni?
Ubovu wa Yanga uko wapi?
Wewe ulishuhudia siku ile katika Nigeria waliocheza nao hapa nje ndani wamepigwa.
Ni sehemu ya mchezo kupoteza mchezo.
Ah, sio kawaida mchezo. Yaani wanaangalia na kile kiwango chini cha mpira. Simba timu iko juu. Tangu ilikotokea mpaka sasa hivi. Simba ilifika mpaka katika robo. Umeona hii? Na sasa hivi ni yetu tufike mpaka nusu, mpaka finali lengo letu sasa hivi. Na hiyo ngoma hii leo tunachukua ngao ya jamii kama kawaida kwa sababu Simba ngao ya jamii ndio yake.
Kwa hiyo kwa Mkapa leo Yanga anakufa ngapi?
Amekosa kosa tatu.
Tatu kabisa, mbona nyingi sana?
Bila shaka, bila shaka. Kabla mapumziko shakula mbili kabisa.
Kumbuke na Yanga nao wana hasira, wametoka kupoteza
Yanga ana uwezo huo, Yanga ana uwezo huo. Piga huo, Yanga ana uwezo wa kumfunga Simba.
kuna Shaban Juma, kuna Khalid Aucho, kuna Diarra, kweli?
Ah. Wale tangu wale walikuwa vita wale. Kwao vita sasa tumemtoa yule. Shabani Juma mmoja aliumia yule. Akatoka hapa kala nne hapa SCB.
Kwa hiyo unawaambia nini Yanga kuelekea dabi hii?
Yanga leo ondoka na kilio tu. Cha goli 3-0.
Kwa nini amuwaonee huruma wenzenu?
Sio kuona huruma, leo jeuri. Sisi tumewabeba kwanza, wameingia katika tumewabeba wameingia katika nani? Katika nani ya mabingwa.
Champions League.
Wametolewa. Na sasa tuwabebe tena.
Amuone kwamba mkiwafunga leo mnakwenda kuwapa mwanzo mgumu wa ligi.
Ndio maana akachukua makocha watatu. Kwa sababu yule Nabi anaondoka leo. Ndio maana akachukua makocha watatu, Nabi anaondoka, ndio siku yake kuondoka Nabi leo.
Kwa hiyo nyie Simba mmeamua kumfungisha kabisa kibarua chake Nabi Yanga.
Yaani leo saa 11, saa 12, saa 1 Nabi hayupo.
Hawa hawana maajabu yoyote yale. Mechi tatu wamepigwa mechi zote. Sisi tumecheza mechi moja ya kimataifa ile.
Lakini wana hasira na nyie kwa sababu mliwafunga kule Kigoma kombe la FA.
Asila watafanya kwao Kigamboni huko, ila wakija hapa haya machinjio. Hapa ndo kwa Mkapa.
Lakini na nyie mlipoteza dhidi ya nanilia, dhidi ya TP Mazembe.
TP Mazembe unaweza kufanisha na timu walizocheza nazo hao? TP Mazembe wako level za juu sana, tofauti hata na timu walizocheza nazo hawa. Ile timu walizocheza nayo hawa kwa Mkapa hapa, ingekuwa inacheza na Simba siku ile, wangefaidi show hapa.
Lakini brother, kama hujiamini, mbona hujavaa jezi?
Jezi kawaida tu isi nyeupe inawakilisha Simba.
Alafu unaonekana sio mzalendo.
Kwa nini sasa mzalendo?
Hujanunua jezi. Hujanunua jezi. Afadhali mwenzako amenunua hata vuvuzela. Wewe kitu gani cha Simba hapa unacho?
Nacho nayo.
Nini? Tuonyeshe.
Ngoja nikuonyeshe basi. Mimi ninayo.
Sasa lakini una kificha ficha.
Sikifichi kwa sababu nimenunua barakoa, si unaona barakoa ya Simba hii?
Umekeka mfukoni mbali sana.
Unajua dadangu, huyu mtu huyu cha kwanza mnafiki, ndio maana anaogopa kuvaa vitu vya Simba.
Hii ndo Simba.
Barakoa mbili anazo.
Hawezi kuvaa barakoa, wengine tunavaa jezi, japo mimi sina jezi ya Yanga, ila nimejitahidi nimenunua mtumba kama wa Yanga na bubuzela hapa na kikomo. Kwa hiyo niashiria kabisa mimi ni mwananchi sahihi. Huyu angekuwa mwana Simba na angekuwa naipenda Simba, angevaa vitu vya Simba. Huyu ni mnafiki, na leo namkunyuga magoli miwili.